Jamani, mwanamke katika vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya.
Mbona umechoka ghafla?
Aisa, utateseka. Utapata tabu.
Akifanya nini?
Ai. Unajua kuna kale katabia mwanamke Mwenyezi Mungu labda kamjalia visenti vyake.
Kipato.
Sijui unanielewa uzuri eh. Alafu sasa yule mwanamke anachukua jukumu la kujioa. Mimi naita kujipo.
Ambayo ni?
Kwa nini utoe pesa yako ukalipiwa mahari? Yaani wewe kwa nini ujitolee utoe pesa yako umpe mwanaume akakulipie mahari kwenu? Why?
Uwezo huo sina, lakini pia time ya kuoana imeshafika na hiyo hela sina.
Ebu, hapo hapo hapo, subiri kwanza.
Unayo wewe, si ndio?
Time ya kuoana imefika, time ya kuoana ni ipi? Wapi wameandika kwamba time ya kuoana ni hapa?
No, hapana. Time ni yale makubaliano ambayo tunayokubaliana mimi hapa na wewe.
Kwa mfano,
Tumekaa hapo, si ndio? Mwisho wa siku labda tuko katika uhusiano kwa muda mrefu, miaka 3, si ndio? Lakini sasa hivi hali yangu ya kiuchumi haiko sawa sana. Alafu wewe hapo hela unayo. Na tunahisi kwamba right now ni muda sahihi kabisa wa mimi hapo kukaa.
Hamna uhakika.
Eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nakwambia baby, hebu naomba ile hela niazime hata milioni 2 niende kukutolea mahari.
Hamna uhakika. Sasa sikiliza, huwa hawaombi kuwazima. Ni kierere cha mwanamke, ana haraka na kierere mswedi, anaona kwamba haolewi. Mahusiano sio ndio yamekuwa sugu, anachoamua tena ukute mwanaume amwambia kabisa, bwana, mimi mambo yangu sasa yako vizuri.
Ndio.
Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo anasema baby don't worry. Nakupa pesa mimi kalipe mahari, shughuli kama ni harusi nasimamia mimi.
Naisimamia mwenyewe. Safi.
Dada, hapo ni unanunua upendo, hupendwi.
Hapana.
Anayekupenda atajitoa kwa ajili yako, atafanya jitihada, atatafuta namna ya kufanikisha ili upendo wake upate. Sijui unaelewa.
Nimeshajitoa tayari kuwa na wewe.
Umejitoa kwa lipi? Umeshindwa kulipa mahari, unajitoa nini?
Uwezo saizi sina.
Una uwezo ni katafute, unataka uwezo upate lini? Eh?
Si ndio maana unayo.
Unataka uwezo upate lini?
Tunaweza kusaidiana, ndio moja kati ya kusaidiana ni hiyo.
Hapana, kusaidiana ni baada ya kuwa mkeo. Akishakuwa mkeo ndo akusaidie, sio akusaidie kukulipia mahari. Dada, ni unajioa, alafu mkipandwa kichwani baadaye huko ndani ya ndoa mnasema oh, wanawake wanataka kuwa wanaume. Wanaume wake ulianza baada ya wewe kukubali kupokea pesa yake na kwenda kumlipia mahari kwao. Pale ndo wanaume wake ulianza. Alafu wewe sasa ikawa tofauti. Hivi wewe inakuingia kabisa akilini, yani mwanaume mwenye akili zako timamu, mwanamke anakupa pesa ukamlipie mahari, afu comfortable na ndevu zako hizo nyota na ndevu zako na upara wako, unakaa eti nimeoa. Kaka, umeolewa.
Ah, nimeoa. Nimeoa.
Umeolewa.
Sasa hayo ni mawazo yako.
Mwanaume unatakiwa ulipie mahari. Na mwanamke unayetoa pesa yako ili ulipiwe mahari, dada, unanunua upendo na hutopendwa, kwa sababu mwanamke anatakiwa apendwe. Mtu anapotaka kitu, unaona mwanaume anapotaka t-shirt, anapotaka suruali, anapotaka kiatu, atafanya kazi, atafanya kila namna ili akanunue kile kiatu, atatimiza azma yake. Sasa kama anakutaka, kama anakupenda, atakosaje mahari? Anakosaje mahari? Eh? Sasa wewe na kielele chako unataka kununua upendo, alafu unampa pesa akalipe mahari kwenu. Hivi zipo ama zimepotea? Sasa ngoja nikwambie. Nyinyi ndio wale ambao baadaye mnakaa, oh, siku hizi anithamini. Lini alianza kukuthamini kama mahari ulijilipia mwenyewe? Umekaa kabisa mwenyewe na makeup yako na kifeni chako unajipepea usoni ili makeup isiyeyuke, unajiita Mrs. Somebody, mahari umejilipia mwenyewe. Uogopi, ujisikii vibaya. Kaka na wewe suti umenunuliwa. Maana umeanza mchezo kwenye kulipiwa mahari. Alafu baadaye unataka kusema oh, tuombeni ruhusa. Kumbe mahari mmelipiwa. Eh? Kaka, Inahusiana.
Sasa hiyo haihusiani. Inahusiana vipi?
Inahusiana. Hilo ni jukumu lako mwanaume.